Alama zote tatu dhidi ya mafande wa Tanzania Prison kwa ushindi wa goli moja pekee lililofungwa na Medi Kagere kwa mkwaju wa penalti. Nasibu Mkomwa yuko tayari kuungana nasi kutueleza zaidi kutokea Benjamin Mkapa.
Kishamba mnyama Simba hii leo anafanikiwa kumkomboa mfungwa mmoja kwenye gereza la Tanzania Prison mara baada ya kuwafunga bao 1-0, bao la mkwaju wa penalti ambalo limefungwa na Medi Kagere. Simba Sports Club hii leo walikuwa wanazihitaji zaidi alama tatu ili kurudisha ile kujiamini kwa wachezaji wao mara baada ya kutokufanya vizuri kwenye michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara, dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Mtibwa Sugar na dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wao wa mwisho ambao wamecheza katika dimba la Kaitaba pale Kagera. Mara baada ya dakika 90 kukamilika, walimu wa timu zote mbili wameeleza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola amesema ushindi wa leo unakwenda kurudisha kujiamini kwa wachezaji wao ambao walipoteza kujiamini mara baada ya kutokufanya vizuri katika michezo mitatu iliyopita ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Mimi nafikiri timu kama Simba kukosa matokeo katika mechi tatu mfululizo ni sio kitu kizuri. Kwa hiyo kinapoteza confidence kwa wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia toka tulivyocheza na Mbeya City tukapata matokeo na leo timu kidogo confidence inarudi na morale ya wachezaji inakuwa ipo juu. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakuwa na mwendelezo mzuri katika games zinazokuja.
Na kwa upande wa kocha msaidizi wa Tanzania Prison Shabani Kazumba amesema mkwaju wa penalti ambao umewafanya wapoteze hii leo hapaswi kumlaumu mwamuzi, lakini bado ni penalti yenye ukakasi kwake ambayo imeifanikisha Simba Sports Club hii leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0.
Tumekosa nafasi sisi kipindi cha kwanza, tumecheza nafasi tatu. Zile nafasi kama tungezipata nadhani kidogo tungewalegeza Simba, lakini baada ya kukosa nafasi kipindi cha pili tukaja. Kipindi cha pili tukaenda, mwamuzi katoa penati. Mimi kwangu ni penati ni sehemu ya makosa, lakini penati siwezi kusema kwamba namlaumu mwamuzi, lakini penati kwa goli la penati iliyotolewa kidogo mimi kwangu naliona liko sahihi, lakini kidogo kidogo lina uwepesi. Lakini kifupi tumefungwa, tumekubali matokeo.
Vita ya panzi, furaha kwa kunguru, na hivyo ndivyo ilivyo kwa viongozi wa Simba Sports Club mara baada ya kuondoka na ushindi huu wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison. Imekuwa furaha kwao kama ambavyo anaeleza mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu.
Mara zote ushindi ni mzuri, tunamshukuru Mungu, mechi imeisha, tumeshinda na ni mambo ya kawaida katika mpira kwamba hatukuweza kupata ushindi katika mechi zilizopita, lakini tumepata ushindi leo, na hii ni ligi, sio mwisho, inaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuendelea na mipango yetu kwa ajili ya ligi, kwa maana timu iendelee kufanya vizuri, wachezaji wanajituma, lakini ni kipindi cha mpito, lakini baadaye tutaingia katika winning strike.
Wakati mnapitia katika hatua ile ya kutokupata matokeo, hali ilikuwaje ndani?
Hali ni ya kawaida tu, kwa sababu kila mtu anaelewa kwamba haya ni mambo ya kawaida katika mpira. Wakati mwingine mnakosa matokeo, wakati mwingine mnapata. Pale ambapo mnaona kwamba ni tatizo ni hili, mnaliondoa na mnaendelea. Na ndio maana tunasema kwamba Simba ni nguvu moja, tunaendelea kushirikiana na wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba kuhakikisha kwamba tunaendelea vizuri katika ligi, kwa sababu wao ndio ambao wataunga mkono wachezaji wetu wanapokuwa kiwanjani na wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Mnyama Simba hii leo anapata ushindi wa bao 1-0 ambao utamfanya afikishe alama 28 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Young Africans wanaongoza ligi wakiwa na alama 35. Kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Nasibu. Na wakati Simba na Tanzania Prison wakiwa wamekipiga leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Azam FC kesho watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Dodoma Jiji, ikiwa ni